Oye! Lazima nishiriki kwa vyovyote vile. Ndio maana toka mnaanza kambi tuko pamoja, haijalishi mazingira yakoje, lakini ndo vijana ndo hivyo. Usipojiandaa saa hizi kisaikolojia, na maana hata baadaye utapitia, kuna mazingira utapitia yatakushinda. Lakini hivi tunajijenga, tunakuwa kijeshi zaidi, kwa sababu hata CCM wenyewe ukiona viongozi ambao wako ngazi za juu walianza kama sisi, na ukijituma hivi ndo fursa za baadaye, kwamba unakipigania chama, unaipigania nchi yako pamoja na jamii kwa ujumla. Na mimi nimefika hapa, lakini mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kuja kutembelea kambi la vijana ambao mko kwenye maandalizi ya kumpokea Mheshimiwa Silaa, na pia kuja kushiriki ujenzi, ambapo kama kijana mimi huwa napenda sana vijana, ndio maana toka mnaanza sijawaacha, tuko pamoja.
Vijana oye! Vijana oye! Kayuni oye!
Labda nijitambulishe kwa majina, naitwa Raphael Kayuni, natokea wilaya Ileje na pia niko ndani ya huu mkoa wa Songwe. Kwa kote ni kwangu, kwa Ileje, Songwe kote ni kwetu. Kwa hiyo maendeleo yakifanyika huku mataifa mengine au mikoa mingine wakiona tumefanya nyumbani huku ili kupendezesha nyumbani. Ama chacha ambao nimeongea pia ningewaasa vijana kama vijana, nimependa mpo kambini, lakini tutakapomaliza kambi na kumpokea mheshimiwa na kumsindikiza, tusiwe vijana wa kulala, ni pamoja na kupambana. Na tuko, Mungu ametupa fursa, watu wengi wanatuzunguka hapa. Kwa hiyo jitahidini, hata kama una mtaji nini, wapo viongozi, mtu anaweza akakusaidia chochote, lakini natakiwa uonyeshe nia kwamba mimi nataka nifanye jambo fulani, kwa sababu hatuwezi kutegemea tu tukakaa hivi afu bila kazi yoyote. Mimi mwenyewe naongea, lakini naweza nikasema mimi ni mfano, kwa sababu mimi hapa ni mkulima mzuri, mfugaji mzuri, japo ni kijana mdogo. Kwa hiyo ningewasa vijana tupambane kwa njia hili tuweze kutoboa, hatusubiri mpaka tuje tupate ajira au tupate fursa za serikalini, lakini na sisi tu tumeshajiandaa tayari. Na kingine ambacho mimi ningependa kusema, kambi tayari tunaendelea nalo mpaka tutakapomaliza, na mimi nitaendelea kutoa mchango wangu Mungu atakavyonijalia. Na kingine katika hii nyumba, na mimi nitachangia 200,000 kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Ni ndogo, lakini najua itasukuma sehemu, tutafika mpaka tutakapofika. Kwa haya machache nayoyasema, nisema asante, na tuendelee kupambana kama hivi, kama vijana tuendelee kujituma, Mungu endelee kutusaidia, tutatoboa tu. Asanteni.
Dr.
CCM oye!
Samia Mitano tena. Dr. Samia mitano tena.